Zidi kufuatilia taarifa zetu za TV47 Matukio awamu ya saa 7 nizidi kukutaarifu. Ukeketaji, ndoa za mapema na visa vya wizi wa mifugo kwa miaka mingi vimekuwa vikigonga vichwa vya habari eneo la Laikipia Kaskazini. Hata hivyo, washikadau katika sekta ya elimu kaunti ya Laikipia wameweka mikakati ili kuhakikisha jamii hizi zinawekeza zaidi kwenye elimu ya wana wao ili kuwakomboa kutokana na tamaduni zilizopitwa na wakati kama vile kuoza wasichana mapema na vilevile wizi wa mifugo. Kulingana na wakazi wa maeneo hayo, kwa sasa wameanza kukumbatia elimu na kuwapeleka watoto shuleni wakiwa na lengo la kuboresha maisha, ila kuna baadhi ya sehemu ambazo bado kuna ulegevu wa kuwasomesha watoto hao. Katibu wa idara ya elimu Laikipia Josephine Kore amesema kwamba licha ya kiu ya masomo, umaskini bado umekolea na ni jambo lililodhihirishwa na idadi kubwa ya walioomba basari za kaunti. Kamati ya basari iliangalia kwa kina zaidi ili kuhakikisha kuwa wanafunzi kutoka jamii hizo wananufaika.
Tumejaribu kusomesha hapa kwamba watoto lazima asome na apate grade mzuri ndio aweze kushindana na dunia mwingine. Sasa hivi tukiongea sana sana, mimi najivunia Mukogodo East. Mukogodo East percent kubwa ni wale wanapeleka watoto shule. Mahali imebaki katika Mukogodo East ni moja tu, ni mambo ya performance. Performance ndio nataka kuweka maanani sana, lakini sio watoto kutopeleka shule.
Ambao tumekuja kupatiana checks ya 4.1 million. Wanafunzi ambao waliweza kuapply tulipotangaza hii bursary waliapply 1700 na tumeweza kupatia only.
Wanafunzi katika chuo